Hili ni wazo kubwa, ni wazo zuri, ni wazo ambalo liko, yani ni kwa Kiswahili nakosa neno sahihi, lakini ningesema kwa Kiingereza ningesema ni wazo ambalo liko very rare. Yaani kwamba mtu taasisi inakupeleka shule alafu inakufikiria kwamba baada ya hiyo shule unakwenda wapi. Mnaona jinsi gani ambavyo ni rare opportunity. Kwa hiyo ninaomba niwashukuru sana Don Bosco kwa wazo hili ambalo ni la kihistoria, ni wazo adhimu, ni wazo kubwa, na hilo linapelekea kwenda kusisitiza maneno ambayo hata Father Melki ameelezea hapa mbele. Na ukiangalia kwenye soko la ajira, tunavyoelewa kwamba Tanzania huwezi kuzungumza swala la vijana ukaacha kuzungumza swala la ajira, si ndio hivyo jamani? Sasa mnaona jinsi gani wazo la Don Bosco ambavyo limekwenda mbele kiasi kwamba wamefikiria ya kwamba hii ajira ambayo sote tunaitegemea, ni vijana wengi sana tuna mawazo ya kwamba tukimaliza shule tupate ajira iliyo rasmi, si ndio mawazo yetu jamani? Hayo ni mawazo yetu, na nafahamu hata nyie mlikuwa mna mawazo hayo. Lakini fursa hii iliyopatikana ya wewe kutoa wazo la biashara, wazo ambalo ni zuri, wazo ambalo liliweza kuiconvince committee ikafikiria, na tumesikiliza mawazo yenu yote ya biashara tulivyokuwa tunapita kule, tumeona yote ni mawazo ambayo ni mazuri mkienda kuyafanyia kazi. Leo Don Bosco wamewapeni kitu kinaitwa nyavu za kuvua samaki. Mmeshawahi kusikia huo msemo kwamba utakapompa mtu samaki leo, yani Don Bosco alikuwa na uwezo wa kuwagawia fedha au walikuwa na uwezo wa kuwapeni samaki, lakini mkipewa samaki mtakula, kesho hamna kitu. Kwa hiyo leo kumbe tumepewa nyavu. Kwa hiyo twende tukazifanyie kazi hizi nyavu ili tuvue samaki. Yaani tumefundishwa kuvua samaki, hatukufundishwa kula samaki kwa maneno mengine. Kwa hiyo ni jambo la kuweka kichwani kila siku. Ukiwa unafanyia kazi kile kifaa unasema kwamba nimepewa nyavu za kuvua samaki. Tuko pamoja na ninaeleweka?
Kwa majina naitwa Gregory Nyalale, natokea taasisi inaitwa BRAC Tanzania Limited, lakini tupo chini ya mwamvuli wa unaitwa TAMFI, Tanzania Association of Microfinance Institution. Mwamvuli huu umewekwa maalum kwa ajili ya taasisi zote za ndogo ndogo za kifedha, yani microfinance, zimejikusanya kwa pamoja na kutengeneza huu mwamvuli. Lengo kuu ni kwa ajili ya kuungana pamoja na kutatua changamoto zao pamoja na kuweza kuona njia bora ya maendelezo ya kifedha nchini Tanzania. Lengo kubwa la kuja Don Bosco hapa ni kuja kujionea miradi mbalimbali ya sola. Tumeanzia miradi michache, tulikuwepo kwa siku mbili hapa Iringa, na tulianzia na miradi kadhaa ya umwagiliaji ambayo tulikwenda kuiona sehemu mbalimbali, lakini tukaona kwamba hatuwezi kuiacha Don Bosco katika ziara yetu kwa sababu Don Bosco inazalisha wataalamu wa sola Tanzania.
Naitwa Zaburi Michael Isaac. Binafsi ni mhitimu wa mwaka wa tatu wa mafunzo ya umeme wa jua na umeme wa gridi, yani umeme wa TANESCO, na hitimu kwa mwaka huu hapa. Tumejikita zaidi kwenye masuala ya uelimishaji na kutoa elimu juu ya masuala mazima ya umeme jua. Umeme jua kwa hapa Tanzania ni nishati ambayo imekuja sio muda sana, na nishati ambayo zamani ilikuwa inachukuliwa sio serious. Grid wa TANESCO. Sisi kama ambao tuliopata elimu na ufungaji, namna ya kuufunga, tupo tayari au tunatarajia kwenda kuwapa elimu zaidi juu ya matumizi sahihi ya umeme, na sio kuwasha tu taa, hata kufanyia miradi yao. Kuna wengine ni wafugaji, kuna wengine ni wakulima, wanahitaji wafungue mifumo itakayosaidia kwenye masuala mazima ya umwagiliaji. Lazima tukatoe elimu kule, kwa sababu mtu anahisi swala zima la umeme wa jua ni kuweka tu taa.
Kwa majina naitwa Imelda Kihonza, mwaka wa tatu umeme. Plani yangu ni kwenda kufanya Uzalishaji kwa njia ya mashine ambayo ni incubator. Hiyo kazi nitafanyia Mawambala kijijini. Nimechagua hiyo kazi kwa sababu naipenda na pia ni kutoa elimu kwa watu wengine, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ambayo watu wanatumia elimu yao ya zamani. Mimi nitaenda kuelimisha watu ili waweze kutumia njia ya kisasa zaidi kwa kutumia umeme wa sola. Nitaweza kutotolesha vifaranga kwa kutumia mashine. Pia nitatoa elimu kwa wengine ambao walikuwa wamezoea. Kwa mfano, kuku anataga mayai, anasubiri atotoleshe mwenyewe, lakini mimi nitatumia njia ya kisasa zaidi.